Kwenye simu yako nenda Play Store. Kwenye simu yako nenda Play Store, mtanisamehe, nataka niisaidie lakini nipo sehemu yenye makelele. Kwenye simu yako nenda Play Store. Kisha ikishafunguka pale kwenye kusearch andika Thunder VPN, Thunder VPN, kisha isearch. Ukisha isearch itakuja hiyo Thunder VPN. Kwa hiyo ikishakuja moja kwa moja, wewe unachotakiwa kukifanya ni kuidownload iingie kwenye simu yako. Sasa mimi nilisha download tayari. Kwa hiyo kwako wewe, kwa sababu hauja download kabisa, basi ni vyema ukaidownload. Ukitoka hapo unakuja sasa kuifungua ile Thunder VPN. Unakuja kuifungua Thunder VPN kwenye simu yako sasa, baada ya kuwa tayari imeshaingia. Ikishakuwa imefunguka kama hivyo, usipate tabu, usiconnect hapo, maana ukiconnect inaweza ikaconnect nchi ambazo sisi hatuna ubia nazo. Mfano ukiconnect Marekani, Marekani hairuhusu kufungua kwenye mfumo. Unakuja hapo unachagua Faransa au Ujerumani kama unavyoona hapo. Mfano mimi nachagua Ujerumani. Kwa ukishachagua Ujerumani litakuja tangazo kama hivyo, lakini hilo tangazo hata usiliwaze. Hilo tangazo achana nalo. Natoka kwenye tangazo hapo, itakwambia connected kwamba tayari ulisha connect. Baada ya hapo ndio unakuja sasa kwenye simu yako, unakuja kuandika mfumo. Nafikiri utaona wewe mwenyewe unafunguka tu faster kabisa kwa haraka, na hata ukitaka kuingia hautumii nguvu kubwa sana, kwa muda mfupi tu unaweza ukaingia. Lakini vile vile kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nisahau, usije ukasahau kuwasha na hii hapa, kuwasha na hii iko wapi? Usisahau kutumia browser ambayo iko speed. Kwa mfano internet, kwa mfano mimi natumia Web Explorer. Hii iko vizuri, Web Explorer ipo vizuri, haina usumbufu. Web Explorer ni mzuri, haina usumbufu. Haina usumbufu. Kwa hiyo nakushauri download browser vile vile ya Web Explorer kama utakuwa hauna kwenye simu yako. Asante.